Hii TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Hii TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro.
Africa TV2.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni mie Ostazi Mkojani bin Darwesh Tarabush. Bado tupo katika kipindi chetu cha Africa TV imepita hapa, inapita maeneo mbalimbali na tupo katika mkoa wa Dar es Salaam. Unataka kujua Africa TV imepita wapi? Imepita wapi? Kaa hapo hapo ulipo tuweze kuzungumza na marafiki zetu ambao wapo katika vijiwe mbalimbali wakiwa wanaendelea kutafuta riziki zao za halali za kila siku. Watu wanaokota lakini kwa halali, uokotaji uwe wa halali. So unajifua uko kwenye maokoto afu ya ujanja ujanja. Asalamu alaykum jamani. Bana, mie naitwa Mkojani kutoka Africa TV. Shaka wangu unafahamika kwa jina la nani? Ali Sembe. Naam shaka wangu, wewe unafahamika kwa jina Saidi Mwili.
Saidi Mwili.
Hapa Saidi Mwili mnajishughulisha na kitu gani kijiwe hiki?
Hapa udalali.
Udalali. Udalali wa nini?
Kokoto, mchanga, matofali, viwanja.
Kwani udalali mimi ninavyojua kwa uelewa wangu si unakuaga labda kwa mtu anaohitaji kiwanja, nyumba, kwenye kokoto unadalaliaje?
Kwenye kokoto mtu anapohitaji kokoto zifike mpaka kwake, kwa hiyo kuna nauli na kuna mali yenyewe ya kokoto.
Aha.
Kwa hiyo wewe pale ili umfikishie lazima uweke 100% fulani hivi maisha yaendelee.
Lakini mwenyewe anakuwa anajua kwamba wewe kama kwenye nyumba.
Anajua. Yaani kama hata wewe mwenyewe hapo Mkojani unapoletewa matilio unajua kabisa huyu kuna chochote kitu lazima apate.
Lazima apate. Hivyo katika biashara yetu hii ya kokoto na mchanga, changamoto kubwa ni nini?
Changamoto kubwa kama msimu wa mvua, barabara kufika kwa urahisi na kwa ngumu. Ndio anaweza kuambia anafika sehemu fulani, lakini hiyo ufike kwenye site yake unakuta gari inashindwa kufika.
Na mfano umefika na hiyo gari ikafika njiani ikakwama, hiyo ukasema ushushe mchanga, mwenye mali hakupi kutokea pale.
Sasa unamkuta muungwana, kwa sababu kila mtu anakuwa na imani, mwingine yuko katika utaratibu wa kidini, anajua hichi kilichotokea hata yeye asingeweza. Lakini yupo mwingine anasimama tu kusema hapa ufikishe, kama imeshindikana rudi nayo mali yako.
Sasa bwana, pole, ndo changamoto hiyo. Bwana, kipindi chetu hapa ni cha maswali na majibu, lakini pia kina zawadi, lakini maswali yetu yanahusiana na mafunzo yetu mbalimbali katika imani yetu ya Kiislamu. Kuna swali linasema, ni mwezi gani katika kalenda ya Kiislamu baada ya mwezi wa Ramadhani, mwezi unaofuata unaitwaje? Yaani unavoisha ule mwezi wa Ramadhani, kuna mwezi unafuata katika kalenda ya Kiislamu, huo mwezi unaitwaje?
Hapo shehe, mimi nitakuwa nimeshindwa hapo. Tafuta mtu mwingine.
Shekhe huyo hapa kuna kidevu anasema jibu jepesi kabisa hili. Katika kalenda ya Kiislamu unapoisha mwezi wa Ramadhani, mwezi unaofuata unaitwaje?
Mara nyingi sio tunajuaga kwa sisi kwetu tunajuaga mfungo mosi kwa Ramadhani.
Una jina?
Tunajuaga mfungo mosi, sasa sijui jina lake sielewi.
Wewe jina lake huelewi? Hapo shekhe wangu wanakufahamu kwa jina la nani?
Hapana, sielewi hata mimi.
Wewe huelewi hapo? Hii t-shirt siwezi kurudi nayo mimi bwana. Shekhe, hali yako bwana?
Safi
bwana. Wanakufahamu kwa jina la nani?
Azizi Romo.
Azizi, swali hebu kuna kamera yote na aha. Baada ya mwezi wa Ramadhani katika kalenda ya Kiislamu kuna mwezi unafuata pale, ule mwezi unaitwaje?
Sio mwezi bwana, nimefirika nao.
Sheikh, umekafirika nao?
Sifahamu.
Hapa mimi leo nazunguka kaa dawa ya mbu. Kaa mwenge siachi kijiji hapa. Sheikh, mnyama lialia. Salama, salamu alaikum. Salama, unafahamu kwa jina la nani bwana?
Mahmud Hamis.
Mahmud Hamis. Katika kalenda ya Kiislamu baada ya mwezi wa Ramadhani kuna mwezi unafuata. Je, ule mwezi katika kalenda ya Kiislamu unaitwaje?
Shuwari.
Ha?
Shuwari.
Shuwari. Shuwari. Shuwari. Hebu subiri. Huyu anlishi matango puli huyu. Hebu subiri kwanza. Mashaka tupeane ushirikiano. Bwana, usiondoke bwana. Shehe, hali yako bwana?
Salamu alaykum ndugu yangu. Bwana, mimi naitwa Mkojani bin Darwish. Wewe unakufahamu kwa jina la nani?
Naitwa Jafari Omari.
Jafari Omari. Bwana, hii hapa ni Africa TV, kipindi kinaitwa Imepita Hapa. Tunazungumza mambo mbalimbali ya dini yetu ya Kiislamu kwa faida mtazamaji anayejua na asiyejua, kukumbushana ipo. Katika mwezi wa Ramadhani, katika kalenda yetu ya Kiislamu, unapoisha mwezi wa Ramadhani, ule mwezi unaofuatia katika kalenda ya Kiislamu unaitwaje?
Ramadhani inaitwa kuna mfungo mbili na mfungo tatu.
Mfunguo mbili na mfunguo tatu. Yani bwana anakuja anakataa, yani anakuja anakataa, anakuja anakataa, anakuja anakataa. Sheikh, asalamu alaykum bwana. Hali yako ndugu yangu?
Salama, heri.
Heri bwana, unakufahamu kwa jina gani?
Mimi naitwa Yahya Omar Muhammad.
Mashaallah, mashaallah. Sasa swali linasema hivi, katika kalenda ya Kiislamu baada ya mwezi wa Ramadhani kuna mwezi unaofuata pale, ule mwezi unaitwaje?
Ule mwezi unaitwa Safar.
Unaitwa Mwezi wa Safari.
mwezi wa Safar.
Hey. Mwezi wa Safari. Hebu tusubiri wote tuone kweli jibu huo mwezi unaitwa ni mwezi wa Safari. Watani.
Mwingine, mimi upande mwingine.
Wewe upande mwingine. Naam, shekhe wangu.
Ndio bwana.
Bwana, nakufahamu kwa jina gani?
Naitwa Bwana Mfaume Milawa.
Bwana Mfaume Milawa, swali umelisikia vizuri pale?
Nimelisikia.
Swali linasema hivi, katika mwezi wa Ramadhani, katika kalenda yetu ya Kiislamu, baada ya mwezi wa Ramadhani kuna mwezi mwingine unafuatia. Je, ule mwezi unaitwaje?
Mfungo mosi.
Mfungo mosi. Hey. Huyo bwana pale kasema ule mwezi unaitwa Safari, kuna mwingine kasema unaitwa mfunguo mosi, kuna mwingine kasema unaitwa Idi ndogo, kuna mwingine kasema. Sheikh, asalamu alaykum. Bwana, swali linasema hivi, katika kalenda yetu ya Kiislamu, baada ya mwezi wa Ramadhani kuna mwezi unafuatia.
Ndio. Naam. Ndio.
Je, ule mwezi katika kalenda ya Kiislamu unaitwaje?
Mwarami.
Muharram. Mwarami. Mwarami. Hapana, tuendelee
Ndio.
Tuendelee kuulizana. Kuna wa mwisho hapa ambaye anajaribu. Shekhe mwingine yuko wapi wa mwisho? Wa mwisho shekhe wangu. Ah, shekhe unanikimbia? Hapana. Hapana, njoo bwana. Shekhe, hali yako? Wewe hujui kabisa. Bwana, kwa nini unanikimbia? Njoo tupige picha basi. Ni nini?
Wanafungua tairi hapo.
Ah. Aha. Producer, nisaidie ile t-shirt bwana. Yuko wapi mwisho? Ah, huyo tayari bwana. Huyo atajibu yote sasa na mimi nataka wote tupate kidogo kidogo. Huyo bwana ukimuuliza anajua. Ah, bado tupo maeneo ya Kigogo. Hapa sio Chanika, hapa ni Kigogo.
Kigogo Fresh A.
Hapa panaitwa Kigogo Fresh Pugu.
Fresh A. Pugu Kigogo Fresh A.
Hivyo kinachotenganisha Chanika na Pugu ni nini? Yaani ili ujue hapo uko Pugu, hapo upo Chanika.
Kata.
Aha, hii reli au?
Kata yani Kata.
Kata.
Kata ya Pugu inaishia Kinyamwezi. Huko anakuwa Puguyuni.
Aha.
Ingine ndio Chanika mbele huko Italiani.
Aha. Hivyo ni kitu gani ambacho watu wanajivunia wakazi wa Chanika maeneo mengine hakuna? Yaani hicho ni special, unasema hii Chanika hii.
Kuna kama mti mmoja unaitwa mpugupugu. Sehemu nyingine hamna.
Mpugupugu.
Mpugupugu.
Mpugupugu ni nini?
Mti huo.
Unazaa matunda gani?
Uzai matunda huo huko msituni mwa nani Polosi hapo. Kazimzumbwi.
Aha.
Okay. Na minaki mnaki na vile vile dunia mzima hamna zaidi ya huku kwetu Pugu.
Ah.
Naam.
Basi neema ya Allah Pugu mmejaliwa hiyo.
Naam, naam Sheikh.
Mashaallah. Bwana Sheikh wangu njoo bwana, wewe ndio mshindi wa jibu letu. Wengine tumeshiriki tupate hata mifuko hii, unaweza ukafungashia kitu chochote inshallah.
Kitonto sawa.
Njoo kwa Sheikh wangu. Bwana toa zawadi hiyo nani uivae hapo. Neema ya Allah hiyo imekutembelea leo mufti. Bwana ni kweli katika kalenda ya Kiislamu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna mwezi mwingine ambao unafuatia na jibu lake ni Ni
Shwari. Shwari.
Shwari. Shwari.
Shwari.
Ni sawa producer? Shawar. Ongea kwa sauti.
Shawwal.
Shawar. Huo mwezi baada ya mwezi wa Ramadhani katika kalenda ya Kiislamu, huo mwezi unaitwa Shawar. Shawar. Kwa faida mtazamaji na faida ya wote ambao tulikuwa hatufahamu, Basi tuendelee kutazama vipindi tofauti tofauti vya Africa TV. Kipindi kinaitwa Imepita Hapa. Mimi ni Mkojani bin Darwish Tarabush. Hebu tuseme hapana. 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 Suruali siku nyingine sasa.
TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro.
Africa TV2.